Well, ni muda na wakati mwingine ambao tunaungana ndani ya kipindi hiki, na nikwambie tu ni kipindi ambacho kinakupa matukio muhimu kabisa. Kuna mengine yamejitokeza unayafahamu, mengine uyafahamu, lakini pia pamoja na kumbukizi kwa wale waliowahi kufanya makubwa katika michezo ndani ya nchi yetu. Na leo hii mimi nitakuwa napiga story sana tofauti na vile ambavyo umenizoea kuuliza maswali magumu, kuuliza nini. Leo hii nipo na mmoja wa wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya mpira kikapu ya Tanzania, lakini pia alikuwa ni mchezaji wa mabingwa wa muda wote au wa muda mrefu zaidi kuliko timu nyingine, Pazi Basketball Club ya Tanzania, na vile vile akicheza au akiwa nyota wa kwanza wa Tanzania kwenda kucheza mpira wa kikapu pale nchini Afrika Kusini kabla ya kwenda Ujerumani na sasa maskani yake yako pale Uswizi. Huyu ni Shabani Kazumba, sisi tulikuwa tunamuita Shabobo. Wa Shabobo, karibu sana.
Ndio, asante sana mzee.
Good to see you back.
Thank you, thank you, thank you.
Are you?
Najua mzee kuna lipa ya mahali upo.
Mahali upo eh? Well, bana imekuwa miaka mingi sana Bobo. Miaka mingi kwa maana ya kwamba wewe ulinipokea.
Ndio.
Yaani kunipokea lakini ulinipokea. Na one of the thing ambayo bado naikumbuka mpaka leo hii ni kwamba ulikuwa unacheza na kina Abbas Masoyo, sema wazee mimi siwezi kucheza nao, mimi timu yangu hii hapa hii.
Ndio.
Yeah, imekuwa kitambo kirefu lakini vipi unaendeleaje?
Mimi niko rafiki yangu kwanza nafurahi sana. Jana nilienda kuangalia kidogo basketball.
Yeah.
Nikaangalia nikafurahi sana kuangalia vijana bado wana masisimko ya basketball, wanaopenda mchezo wa basketball.
Yeah.
Nikajifurahisha sana kuangalia mchezo ule bwana.
Uliona mtu yoyote ambaye katika game ile tu ya angalia mwenye nyayo zako za kuweza kupiga block mpaka 9 au 10 kwenye game moja?
Nimeangalia kwa sababu siku hizi mchezo umebadilika sana. Unajua watu wengi sasa hivi hawaendi.
Waoga.
Kwa hiyo waoga wana shoot. Kwa hiyo sio rahisi, mchezo umebadilika kidogo, unajua wanafanya kama mchezo wa Marekani, shoot 3 point.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawaona, nikaangalia okay, ndio mchezo wa siku hizi bwana.
Hebu turudi hapa waweze kufahamu vizuri Shabobo, na nirudi kwenye historia ndogo tu kabla ya kwenda kwako kucheza mpira wa kikapu pale nani South Africa na kutoboa kwenye ndoto zako.
Ndio.
Unajua katika familia yenu, yani kwenu, baba zako wadogo, binamu na nani, wengi ni Shabani Kazumba.
Ndio.
Na nafikiri wengi watafahamu kwamba Kazumba alicheza Prison, kuna Kazumba wengi sana, wengi ni Shabani. Kwanza kwa nini ni Shabani Kazumba mmejaa wengi?
Unajua baba yangu bwana tulikuwa amepata, alikuwa na wake wawili.
Yeah.
Kwa hiyo akawa akamchukua, nikazaliwa mimi, akani Shabani Kazumba, kana jina hilo akanalipenda sana kwa sababu kuna jina la mjomba wake mmoja hivi.
Okay.
Alikuwa mdogo, yule mjomba wake alimsaidia sana.
Okay.
Na ndio akasema bana, mimi na lazima jina hili nilitukuze bwana.
Kwa hiyo mkajikuta Kazumba kibao.
Ndio akachukua jamaa Shabani Kazumba wawili.
Yeah.
Lakini sasa kwa na kubadilisha ndio mimi nikanaita Shabobo.
Okay.
Kwa kubadilisha kidogo, kutofautiana.
Ilikuwa kuna utofauti. Lakini Kazumba yule si mweusi zaidi wewe white au Ulaya hii?
Inaona Ulaya tu mzee.
Bobo, hebu niambie sasa, ukiangalia Dar es Salaam by that time haikuwa kama hapa ilivyo.
Ndio.
Kuna vingine navikumbuka. Unajua kuna picha hapa imewekwa naiangalia, hii ilikuwa ni Tabora hii.
Na hiyo kwa Tabora hiyo.
Unakumbuka? Eh?
Unakumbuka mzee, wewe ulikuwepo mzee.
Hii ya nyuma yetu zaidi, hii hapa ya sasa hivi ni akina Zonga hii.
Kina Zonga hii.
Pazi akina Ndashawi, Jamhuri Stadium hii.
Kina Ndashawi, ndio mzee.
Thomas Mpemba, Sale Zonga, Mona, Hassan Kange, marehemu Serve Malai mwenyewe.
Sawa sawa kabisa. Ndio kabisa mzee wa chama bwana.
Mzee wa chama, mtu ambaye miaka hiyo alikuwa kwenye kitabu cha Who's Who in the World kutokana na mzigo aliokuwa nao.
Kabisa bwana. Absolutely.
Hassan Tega Doctor, marehemu Abdalla Abud
Mablaburi kocha wangu ndo kwanza kunifundisha basketball hiyo bwana.
kabisa. Sidi,
Sidi Kenya alinipa viatu, siwezi kumsahau.
marehemu Mwamboma.
Mwamboma ndio watu walikuwa ndio wachezaji wakubwa wa kucheza basketball bwana.
Yeah. Nani pale? Yuko bana pale Mansur.
Yuko bwana Mansur, yuko Australia sasa hivi jamaa. Nawasiliana naye sana.
Hii pale kwa hiyo Sidi, UK, Abbas, Australia, Mpemba marehemu, Zonga marehemu.
Abbas Thomas Mpemba marehemu. Bwana rafiki yangu.
Unakumbuka Uzi?
Nakumbuka mzee Coach Kange, legendary.
Kateta umemwona? Azizi Kateta.
Nimemwona Aziz Kateta pale. Unakumbuka safari ya Mozambique? Na pale
Hiyo ni moja ya kumbukumbu ambayo ndio maana nitaka picha hii ianze. Kwa sasa nikuulize kitu kimoja Shabani. Ukonga by then ukiangalia usafiri, miundombinu na nini, ilikuwa rahisi kwako vipi kutoka kule Unakuja kufanya mazoezi Gymkhana, ambapo sasa ndio hoteli ya Serena, ambapo pale ndio ilikuwa uwanja wa Pazi.
Ndio.
Ilikuwa rahisi vipi kwako? Yaani kwa nini isiwe kwenye soka na watu kibao Konga huko walikuwa watu wa soka sana?
Bwana, unajua nilivyoona basketball mara kwanza nilipelekwa pale na mwenyewe na mzee wa chama, kanileta na Suzuki kama nakumbuka ile.
Yeah.
Kanileta mzee katoa huko Swahilini.
Alikutoa wapi mzee?
Kasema huyu mtu mrefu anafanya nini hapa? Akasema, akanipandisha kwenye Suzuki yake, kanipeleka mpaka Gymkhana, akamwambia Abdalla Budi, nataka wewe acheze basketball.
Yeah.
Akaniambia bwana wewe cheza basketball. Wewe cheza basketball, ukielewa basketball wewe niambie, kuna chance nzuri za kuelewa kucheza basketball. Kwa hiyo bwana, usafiri zamani ulikuwa shida sana. Kulikuwa na mabasi, mauda yale kama unakumbuka mzee.
Yeah.
Lakini nilikuwa mimi nilipofika pale nikapokelewa na watu vizuri sana. Wakanipa mafunzo ya mchezo, wakafanya mchezo ni upende sana. Kwa hiyo mimi kwa silali. Mzee nakuwa na dribble kwenye lami pale mpaka kituoni, nilikuwa na mpira wangu nimepewa na mzee Sidi ka Kenya.
Yeah.
Basi kuna dribble kila, yani kama vile mtoto mdogo.
Lakini sio wakati wako sema eti Blazameni ukishika mpira hivi na namba yako nini?
Walikuwa wanasema Blazameni bisho huyo, utamweza wapi mpira kudunda dunda? Walikuwa hawajui kama ndio hii ndio ni mchezo kama mchezo wa kawaida, hauna Blazameni bwana.
Yeah. Yeah. Turn point yako Shabani ilikuwa wapi? Kwa sababu unaingia pale naangalia chini tayari hapo kuna wengine walikuwa wameondoka, kwa sababu katika timu ambayo wachezaji wengi waliondoka, wakina Ali Salim, wakina UC, Clement Kikenya, nani, wachezaji wengi sana walipasua wakaondoka zao kwenda mtoni.
Ndio.
Lakini ndio ulikuwa umekutana nao ndio mabigi pale wakina Zevuze Lana vitu kama hivyo. Ilikuwa rahisi sasa vipi kwako kwenda kuanza kugombania namba na hao watu?
Haya, kwa sababu kama Abdalla Budi, mwalimu kocha Abdalla Budi akisema wewe ndio utakuwa center wa timu hii. Kwa hiyo inabidi ukitaka kucheza pale inabidi ufanye mazoezi. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanakuja mazoezini saa 12, saa 1, mimi nilikuwa tayari pale mzee saa 9. Jua kali. Nimetoka kwenye beach Gymkhana pale, kule Aga Khan.
Aga Khan pale. Yeah.
Nakimbia mzee kutoka pale tunakuja pale. Nilikuwa na weights kama unazikumbuka zamani zile za weights.
Yeah, kilo tatu tatu zile.
Kwa hiyo ndio hicho kitu ndio turn point yangu pale bwana.
Yeah.
Makocha walikuwa wananipa nguvu sana unajua.
Yeah.
Siwezi kusahau.
Lakini pale ulianza na Magnet, sio?
Nianza na Magnet, yeah. Nianza Magnet ilikuwa moto, kuna kama nakumbuka mzee Vitalis Gunda ndio point game manager wa Patrick Nigula, kama nakumbuka Hassan, kuna Hassan Tiger au ndio kwa Magnet wa zamani.
Na Magnet hiyo ilikuwa ya moto. Meneja. Ehe. Ehe. Magazeti huyo. Yeah.
Abedi Kilanga alikuwa also Magnet hao.
Safi. Sasa kuna turn point moja ambayo wengi sisi tunakumbuka Shabobo, tulikuwa tuliona mabadiliko yako baada ya National Ahli kuja kucheza mechi na Pazi ya klabu bingwa barani Afrika pale Gymkhana, wakiwa na mtu mmoja alikuwa na futi 7 nchi 4.
Ndio.
Yeye alikuwa aruki, nakumbuka.
Alikuwa Ruki Kabisa.
Alikuwa aruki kabisa. Na wewe ulisogezwa katika timu kwamba utakuwa kwenye benchi ile kwa ajili ya ile mechi.
Kwa ajili ya mechi.
National Ahli walikubadilisha vipi?
Da! Unajua nilivyoona ile kaona hii mchezo mimi nilikuwa najua kama mchezo wa furaha, kama sio professional.
Yeah.
Kulikuwa tu sijui kama kuna utapata pesa. Nilikuwa nafurahia tu ile mchezo wa basketball, mchezo mzuri sana. Lakini nikaongea na watu pale ambao walikuwa watu wa kutoka nchi za nje. Ndio wakaniambia bwana, wacheze sisi huko tunapotoka tunalipwa. Na mchezo ni mzuri sana bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka hapo bwana, unaweza kulipwa na kitu ambacho unakipenda. Si mambo mazuri bwana hayo bwana.
Ehe, kitu unachokipenda ndio unachoenda kupata pesa.
Yeah. Itakuwa hatari sana kusema okay, ngoja nijue juhudi, lakini kwa sina mpango wote kusema nicheze profi.
Yeah.
Lakini mwenyewe nilikuwa napenda kusema mambo hayo, unajua kama mchezo tukicheza uwanja wa Taifa tuna fly, unajua.
Yeah.
Ndio
Mnagawana na Simba na Yanga. Sasa nitakuonyesha mmoja wa watu walikuwa wanaandika article zako nyingi sana ambaye sasa hivi yupo hapa Azam Media na yupo kwenye akiwa anaongoza channel ya UTV.
Aha.
Nakumbuka Clement Sanga. I mean Frank Sanga, yeah.
Namkumbuka. Namkumbuka yule bwana.
Na Samson Mfalila unawakumbuka.
Nawakumbuka wote bwana.
Basi tutapiga hiyo story. Sasa mimi nataka utupe experience moja. Kabla wakati ule bado vuguvugu linaendelea la uhuru, kwa maana ya kwamba bado pale Mozambique kilikuwa kina kita, Angola pale Savimbi ilikuwa kina kika, lakini kulikuwa kuna game. Achana na Esasife tunazungumzia ya Mashakwene, Unaenda Zambia sasa, Achana South Africa.
Kuna na Zambia.
Zambia. Kuna safari mliondoka na basi la Scholastica kutoka hapa.
Ndio. Tumeondoka bwana.
Shabani, naomba unipe experience. Maana nasikia mlilia, wengine mlitaka kurudi. Nini kiliwakuta?
Bwana, ile safari ilikuwa safari ya adventure. Ilikuwa safari nzuri sana kwa kusema kweli.
19 ngapi hiyo ilikuwa kama 3 au 4?
Ilikuwa kama 93, 94 kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Ile safari ilikuwa nzuri sana bwana, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye lile basi pamoja masaa 24. Tuko pamoja mzee. Tulikuwa tuna sehemu ya kulala kama unajua adventure, tunalala kwenye basi, tunaamkia kwenye basi. Tumesafiri kwa muda karibu mpaka tumefika unajua kulikuwa kuna vita kule.
Vita ilikuwa bado inapigwa
Kwa hiyo ikabidi tukwepe kwenye mavita, tupitie South Africa. Alafu tupitie Swaziland. Kutoka Swaziland pale ndo kidogo ndo tukapitia tukaenda Maputo.
Mrudi huku nyumbani.
Kwa sababu Swaziland na Maputo kwa sio mbali sana.
Yeah. Sasa nasikia kuna sehemu mlikutana na Renamo.
Tulikutana na Renamo, wana bunduki, watoto wadogo wadogo bwana. Watoto wadogo wadogo walikuwa tuna vitu kwa sisi kwa na vile pia wadogo wadogo bwana. Wakasema walikuwa na sisi wana michezo, wakatupenda sana bwana. Ah, wacheni wapite bwana hawa. Wacheni.
Na mlikanyaga eneo lao pale.
Tumekanyaga eneo lao mzee, mabomu kila watu, unaona kabisa moshi. Vita mzee.
Sasa mtoto wa kiume, mtoto wa Kongo ulifanya nini?
Ah, mzee naogopa.
Wake bunduki.
Sijawahi kuona bunduki hata siku moja. Hata bunduki sijawahi hata siku moja rafiki yangu. Lakini wakatuambia tuondoke bwana, hamna tatizo bwana, tukapita. Kuna unajua zile boda zao zile.
Zile boda zao zile.
Basi rafiki yangu mpaka likaharibika. Spring zote ziliharibika. Mabomu, mashimo mashimo.
Yeah.
Tuka kuna driver yetu mmoja, unamkumbuka jina lake nimemsahau kidogo.
Mtoro huyo.
Mtoro yeye. Bwana yule driver na mechanic.
Kila kitu yeye.
Spring zote zimeharibika rafiki yangu.
Yeah.
Tunafika Maputo gari imeharibika.
Hiyo ndio tournament ambayo mlienda kukutana na Maxaquene.
Na ndio kuna Maxaquene mzee. Hapo ndo
Ndio najua pro ikoje sasa.
hapo nikatuma basketball kwa sio tunacheza sisi bwana. Watu wote wana fly wa Mozambique mzee. Pale ndio aswa nikasema aha, hii ndio basketball sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nikirudi nyumbani mimi labda nijifue vizuri sana. Watu wote wanashangaa, ndugu zangu wanaona ba huyu jamaa vipi bwana huyu? Anaamka asubuhi kule kwetu kuna Gongo la Mboto kuna mchanga mchanga. Mimi mzee nakimbia. Napenda kani kuna level ya wale jamaa wale. Nilisoma vizuri kwa kina Maxaquene, Maputo unajua.
Maputo, yeah, wale Maxaquene. Yeah, yeah.
Maputo Angola ni timu nzuri sana za basketball za zamani unajua za Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata uzoefu sana kutoka kule.
Sasa turudi hapa kuna turn point. Mimi leo nimekwambia napiga story na wewe.
Sawa mzee. Nimefurahi sana kupiga hapa.
Yeah? Vyama vingi vya michezo mpaka leo hii tunapozungumza hapa Bongo. Inapotokea trip huwa wanataka viongozi wa vyama waende na wawe wengi kuliko wachezaji.
Ndio waende pamoja. Ndio.
Si ndio?
Ndio kabisa.
Haya, mlitoboa Marekani.
Wewe ulikutana na mimi bwana. Hiyo unajua wewe mwenyewe yote kile story bwana. Kuna yule Kalikumtima unamjua?
Sasa mimi niliongeza miaka ili nisafiri. Nilikuwa mdogo hivi niongeze miaka ili nisafiri.
Kwa mdogo.
Lakini sasa hebu niambie, maanake hili watu wengi wakikaa wanaizungumzia wanasema kwamba katika vitu ambavyo marehemu Sam Malai anatakiwa akumbukwe, mojawapo ni jinsi anasema alivyowapiga chenga ya mwili viongozi wa shirikisho la basketball wakati ule kina Jackson Kalikumtima.
Wa Bata. Ndio. Kalikumtima.
Situation ilikuwaje Shabani?
Bwana rafiki yangu, tulikuwa hatujapata kibali kutoka chama cha basketball cha Tanzania. Kwa hiyo mzee Malaya akasema bwana, mimi nataka kupeleka timu yangu ya basketball, sitaki kupeleka wafanyakazi. Watu wengine wawepo kwa nini pale? Kwa viongozi.
Maviongozi hao.
Mimi nataka kuelimisha vijana, niwaendeleshe vijana, niwape opportunity ya mchezo wao, waangalie, waone wanacheza vipi wa Marekani. Na ndio kama unavyojua basketball inatoka Marekani, ndio wale wanaeleza sasa. Kwa hiyo alikuwa hataki kuchukua nafasi ya mwongozi, amtoe mchezaji, mwongozi mwingine si watatu wanne pale. Haitaki watu ambao wanacheza waende, sio mwongozi. Hiyo sasa ndio iko sera ya mzee Malai. Kwa hiyo bwana, sio naweza kutumia kwenye TV mambo haya bwana.
Si trip ile ilikuwa? Nieleze ilivyokuwa, mliwakimbia vipi viongozi? Bali mliondokaje?
Bwana, ilikuwa tumebook na nakumbuka kwenye KLM, Yule Kalimtima bwana, sijui nani bwana, alikuwa viongozi hao, sitaki kumtaja majina, wakapewa siku na tunaondoka ilikuwa siku jioni. Tukaambiwa bwana tutaondoka jioni, bado siku yetu ila, lakini tuko mazoezini.
Tuko mazoezini.
Lakini asubuhi alfajiri tuko wote tuko airport kama unavyojua, na wewe ulikuwepo bwana.
Ulikuwa na mbinu za Muitaliano kocha Andrea.
Kocha Andrea ndo alitufundisha bwana, yule jamaa yule akatufundisha na basketball, kutusaidia ku prepare kwenye kucheza tournament yetu ya America, unakumbuka bwana?
Yeah. Yeah. Sasa unakumbuka kwamba ni kama viongozi wa wakati ule wa ilikuwa ni Bata wamekuja TANESCO uwanjani, wakuta watu wanafanya mazoezi.
Bata. Mkuja TANESCO Kufanya mazoezi.
Baada ya close down wakajua kwamba shughuli imekwisha. Watu wakaenda Pazi Club, mabegi yalipokuwepo, wakaoga, wakaondoka.
Kuna First Club, mabega yalikuwepo, kaoga, wakatoka.
Kwa viongozi wamekuja jioni yake kesho waambiwa watu washanadi.
Kesho washaondoka tayari.
Hii tuifungiwe.
Tulifungiwa. Unajua tulifungiwa, tulikuwa tunafanya mazoezi wapi? Mombasa.
Mombasa, tukaenda kucheza Kenya.
Kwenda kucheza Kenya. Mzee Mlai bwana. Wametufungia hapa. Sisi kila siku ligi yetu ikawa ya Kenya. Sababu bila pasi bwana, wakati na vijana hakuna msisimko.
Kabisa. Kulikuwa mna shughuli.
Hamna shughuli.
Ile ikumbuka ni Morogoro, lakini kuna picha itakuja hapa iniunganishe na hiyo story yako hasa ya kule Marekani ambapo nakumbuka Shabani umeingia unamkaba mtu mwenye 6 7 alafu jamaa yeye aje chini anakaa mbele kabisa.
Same Sudan.
Game ilikuwa tough ya kwanza.
Game ya kwanza mzee, kwanza tulikuwa kidogo tumeshangaa shangaa. Game ya kwanza bwana tulipigwa kweli kweli bwana.
Lakini watu walizungumza vibaya, eti tupige kwa sifuri bwana.
Kama unakumbuka. Ilikuwa kama kwa sifuri, tulikuwa tunafunga bwana. Tuko na Patrick. Patrick tunaye hapa, Raf Atiko boy.
Rough eh? Yeah. Yeah.
Unakumbuka mzee?
Atiki Matata.
Hao walikuwa wajua wacheza front bwana.
Yeah.
Wanacheza defense nzuri sana afu 3 point from downtown. Unakumbuka mzee?
Nakumbuka from downtown bado ipo. Tutapasha moja ambayo itakuwa ni memory. Kabla hujaondoka tutapiga game moja old school na nani.
Okay. Hamna noma bwana.
Yeah, lakini tuende kwenye hili Shabani la game yenyewe. Motivation ambayo ilitoka pale baada ya kwenda USA.
Baada ya kwenda ya Sway, kama unafahamu nilipata college ambayo walikuwa wanataka sana bwana. William Penn College kama unaikumbuka.
William Penn, yeah.
Wakanipa maform kila kitu, I-20 kila kitu.
I-20.
Wakasema huyu jamaa tunataka tumrudishe. Yule kocha bwana akanifuata kila kitu. Unakumbuka mwenyewe.
I remember.
Kila kwenye tournament alikuja kuniona. Kila tournament alikuja kuniona bwana.
Alivurugwa akatoa I-20 kama 20.
Kila kitu akanipa I-20 bwana. Akanipa I-20 kila kitu akanitalishia. Da, unajua lakini wakati ule bwana alikuwa muda wake bwana.
Haikuwa muda wake.
Haujakuja muda wake, nilikuja Tanzania nilikuwa na mimi ndio nimepata familia haraka haraka, nilikuwa bado mdogo, nilikuwa baba. Ndio, lakini nikajaribu kuifuatilia I-20 yangu, lakini yule kocha akasema lazima, kwa sababu nilikuwa miaka 21, 22.
Yeah.
Akasema kwa huku kwetu ukija kwenye college yangu ni mkubwa kidogo. Kwa hiyo fanya kila njia mwaka huu uje. Walikuwa wanataka kulipa ticket kila kitu. Kila kitu kilikuwa tayari. Kwa hiyo ikifika miaka 23 inakuwa too late.
Yeah.
Kwa sababu watoto wanakuwa university.
Umeshaondoka kwenye level unaotaka kwenda.
Kama unafahamu.
Yeah. Lakini baada ya kurudi hapa, nini kilikuwa connection ya kwako sasa kupata team South Africa? Kwa sababu ulipata, na kwa wakati ule Shabani hela ambayo ulilipwa kwenda South Africa ilikuwa ni hela kubwa sana. Yaani kuna footballers na watu wa soka ambao kuna wengine mpaka sasa hivi bado hawajaifikia hiyo.
Alifika.
Connection ilitoka wapi?
Connection ilipiga, kuna timu moja kwa Johannesburg Spartan. Kulikuwa kuna mkocha mmoja Marekani. Huyo bwana kama unafahamu zamani tulikuwa tuna tapes, tunajitapes wenyewe.
Yeah.
Kuna tape moja ni tape Mozambique, alikuwa nao na msifu kama nakumbuka.
Yeah.
Akanitape ile nikawatumia jamaa wakaniona, wakanipenda sana. Wakasema sasa unakuja huku, sema nakuja huku bwana, kama lakini sisi ukija huku tutakuchukua, lakini kuja huku nauli chukua mwenyewe. Kama unakumbuka zamani sisi
Ili uwe na uhakika kwamba unaenda, sio hela yao uitumie. Yeah.
Sasa mimi nikaenda bwana, nikaenda kule Malai Freight Forward, kulikuwa kuna travel agent ya mzee IATA.
Ya mzee ile, hata pale.
Na mzee alikuwa ni member wa IATA. Nikapata ticket ya bei rahisi, lakini msaada kwa ticket kama siwezi kumsahau mzee Malai, alilipia yote. Siwezi kusahau bwana.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake akalipia tiketi yote ya kwenda South Africa. Akalipia, ni sio kulipia tiketi peke yake, akanipa na dola 500 pocket money.
By then.
Akasema bwana, mimi akanipa usia bwana, wewe bwana unapokwenda huku usisahau wachezaji wenzako wachukue. Mzee Malaya alikuwa na lazima, alikuwa yeye ni mwongo wake ni kuwatizama mbele. Alikuwa dream yake ya mchezaji wa Afrika au wa Tanzania akicheza basketball NBA.
Yeah.
Kwa hiyo ndio wosia wake ulikuwa kwangu mimi bwana. Na ndio pale nilipofika kule bwana Johannesburg Spartan, nikaanza kufanya nao mazoezi. Lakini sasa nilipofanya mazoezi na Johannesburg Spartan, kuna timu moja ilikuwa Cape Town.
Yeah.
Cape Town ambayo ndio mchezaji mwenyewe Terry Kita kama unafahamu.
Kisa. Tena subiri usimalizie hiyo story hapo. Yep, hiyo ni story ambayo inakuja kutoka kwa Shabani Kazumba, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya Tanzania, lakini vile vile mchezaji nyota wa timu ya Pazi ambaye sasa hivi maskani yake yako pale nchini Uswizi. Tunapata matangazo, tutarejea. Naam, bado tupo ndani ya kipindi na kama una tune kwenye TV yako hivi sasa, nipo hewani na mmoja kati ya wachezaji mahiri maarufu wa Tanzania miaka hiyo, Shabani Kazumba ambaye alikipiga na timu ya Pazi Tanzania na baadaye vile vile akiwa ameteuliwa mara kadhaa kucheza timu ya taifa ya Tanzania, akaenda kule nchini Afrika Kusini, Ujerumani na sasa yuko pale nchini Uswizi. Uko unazungumzia safari yako hapa sasa baada ya kutoka na kuingia Afrika Kusini.
Baada kutoka hapo kwenda kusini, nikafika.
Yeah.
Kama nikwambia Johannesburg Spartan nikafanya nao mazoezi wale, la ikaja kwamba rumor eba kuna mchezaji mmoja anatoka Tanzania anacheza timu ya taifa, anacheza timu bingwa, timu ya Pazi. Timu ya Pazi ilikuwa maarufu sana Afrika.
Yeah.
Kwa watu hawajui tu. Ni maarufu sana Afrika.
Kila unapogusa.
Ilikuwa kila mtu anajua. Walikuwa zamani wameenda Misri kama nakumbuka. Wanakucheza kule.
Klabu bingwa.
Kwa hiyo kuna kocha mmoja Mfaransa anaitwa Guy. Bana huyo jamaa akanitafuta mpaka akanipata bana. Akasema bana njoo Cape Town. Njoo Cape Town, mshahara wako nitakuongezea, alafu nitakupa nyumba ukae na vile vile nitakupa gari ya kuendesha.
Okay.
Mzee.
Mtoto wa kiuni sasa hapo mambo yaanza.
Mtoto wa kiuni nikasema da hapa Johannesburg Spartan nilikuwa nimewekwa kwenye hostel, school hostel.
Yeah, oh, okay. Oh yeah.
Kwa hiyo kutoka pale mimi nikapanda treni mpaka Cape Town. Na mji nilipofika Cape Town, mji niliupenda, umetulia.
Umetulia.
Ilikuwa kama sio Johannesburg. Zamani Johannesburg ilikuwa hatari sana bwana. Kila naambia wewe usiende pale, usiende pale. Kama nakumbuka Hebrew, unajua Hebrew bwana.
Yeah, everybody.
Hebrew.
Yeah.
Sasa uwanja wetu kwa labda nipite nikate pale mpaka Hebrew. Tena kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo watu wananiambia bwana hapo angalia bwana usiku tafiti. Nikamwambia bwana Cape Town yule coach akanipa team, ilikuwa nika mshahara mzuri, nikatulia nyumba kila kitu gari. South Africa miaka hiyo nikajisikia pro. Mzee kwa mara ya kwanza katika basketball mzee nikajisikia da bwana.
Pro wa kwanza wa Tanzania.
Nikajisikia basketball pro bwana.
Yeah.
Nikawa ndio hivyo ligi ikaendelea, tulikuwa na Telecom kila sehemu tunaenda na ndege kama vile America.
Yeah.
Tunaenda kucheza Spartan, Pietermaritzburg, Durban, tunazunguka kote, tunazunguka na ndege ya South African Airlines.
Wow.
Kucheza basketball. Na kila sehemu tulikuwa tuna check in kwenye hotel. Babu kubwa mzee. Kwa
Na labda kwa kumbukumbu tu niwaambie watazamaji kwamba anachozungumza Shabani kinaweza kukupa picha au taswira kamili. Huyu ndio mchezaji wa kwanza kuwa basketballer wa kulipwa nje ya Tanzania. Yaani huyu alienda kulipwa au kununuliwa kucheza mpira wa kikapu wa kulipwa akianzia South Africa. Na Cape Town competition ilikuwaje katika ligi wakati huo South Africa?
Cape Town competition ilikuwa kubwa kwa sababu also walikuja wachezaji sio peke yetu, peke yangu, kulikuwa kuna Congo, kuna Angola, kucheza high basketball. Kulikuwa kuna Wamarekani walikuwa wanakuja pale wote kucheza basketball.
Hii ni Germany eh?
Hii ni Germany, yeah.
Okay.
Hii ni Germany.
Bado alikuwa anaendeleza nani yako. Shabani, katika takwimu inawezekana kwamba chama cha mpira wa kikapu hakina takwimu kamili, lakini wewe ni mmoja wa wachezaji ambao tukiweka takwimu au tukitunza takwimu zile ambazo Pazi zilikuwa zinawekwa, ulikuwa na average ya block 8 hadi 12, yani kama Dikembe Mutombo kwenye game kabisa.
Kevin Mkombe.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Hizo takwimu zako kwa South Africa, uliendelea kuwa katika eneo hilo, yani mzuri zaidi katika block, kwa sababu kuna wakati ulikuja na kuona Shabani unausha 3 point, kitu ambacho ulikuwa ukifanyia ukitaki kabisa ukisikia.
Kwa sababu tena nilipofika kule bwana, nikawa kwenye timu ambayo wakanifundisha, nilikuwa sina skill sana za kushoot kama unafahamu mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa mambo yangu kwa take rebound, dunking,
Kufeed watu basi.
Kufeed watu. Kafika kule nikapata makocha kama unavyoona, makocha wengine walikuwa wazuri, wakasema tuna waone mzuri katika hii your position yako, lakini basketball ni all around, you have to learn how to shoot the basketball. Ndio wakanifundisha bwana kushoot the basketball. Kwa hiyo nikija nilikuwa sina kazi nyingine yote. Kazi yangu ilikuwa kucheza basketball asubuhi, jioni, mchana na jioni. Kwa hiyo nilikuwa kazi yangu kushoot.
Na nini ambacho kilikuwa kimebadilika zaidi, yani kwa mfano technical bench pamoja na mfumo waliokuwa wanautumia kule South Africa ulikuwa na utofauti gani mkubwa sana na hapa?
Mfumo wa South Africa basketball ulikuwa unatofautiana sana hapa, lakini kwa kufananisha na timu yetu, kama unafahamu timu yetu, Mzee Malaya alijitahidi sana kwa kila kocha wetu ameenda kusomea Marekani, timu ya Pazi. Kwa hiyo mfumo wetu ulikuwa mzuri vile vile, na mfumo wao ulikuwa hauna tofauti kubwa sana na mfumo wetu sisi. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa sijaona sana tofauti kubwa, kwa sababu sisi makocha wetu wote walitufundisha kama unavyofahamu mwenyewe, wote walisomea Marekani. Kwa hiyo walikuwa na strategy nzuri tu vile vile. Kwa hiyo sikuona mimi tofauti kubwa sana.
Ilikuwa vipi sasa, kwa sababu hiki kitu huwa nakizungumza, nilikuwa nakizungumza off camera hapa, nilikuwa nakwambia uliniletea matatizo kuwa kwako South Africa kucheza professional ukasababisha wachezaji 8 sijui 9 wenzangu waondoke wakati ndo tunaenda kucheza fainali. Yaani tunakaribia playoff ya fainali, wakakufata kule.
Ndio bwana.
Papi Kubwa, nadhani Tambwe alikuwa amepata alipata timu moja kwa moja na ndio alikuwa key players wakati ule kwa kwetu.
Tambwe alipata alipata timu moja kwa moja. Ndio.
Na uangalia Shabani, Papi, Paul John Kubwa, Edson Ebariki, Justice Mwasakenyi, Faizu Ngera, hapa nimemsahau nani ambaye Yasin Musira marehemu, rest in peace.
Yasin. Yasin. Musira,
Hapa kuna Katosha babu wangu.
Babu wangu,
Ambaye naye alikuwepo. Takriban wachezaji 9. Ukiondoa Tambwe, walikujaje?
Bwana rafiki yangu wao kulikuwa kuna gazeti moja la gazeti moja ile la Men's Health Magazine. Lilikuwa linauzwa hapo bwana. Walipouzwa wakafungua picha wakaniona kwenye Men's Health Magazine.
Wakakukuta hapo.
Naona picha nimekutumia hiyo.
Naikumbuka, yeah, sana.
Nimekutumia hiyo picha. Basi walipoona Men's, bah, Shabana is a professional basketball. Wakanipigia simu wakanitafuta.
Hiyo hapo. Kipande chako.
Ah, hiyo sio hiyo nyingine.
Hiyo jamani, ile nyingine ile, okay.
Basi bwana walipoona hivyo bwana, jamaa tunacheza basketball professional, wote wote wakaja wasema tuje professional basketball.
Waliwasiliana na wewe au ilikuwa vipi? Yaani wewe walikukuta vipi? Mlikutana vipi?
Niliwasiliana na mtu wa kwanza niliwasiliana naye alikuwa ni Yasin Makunja.
Makunja.
Akaniandikia email bwana anakuja huko bwana. Walivyoniandikia bwana sikujui kama anakuja wana ngapi.
Wanao.
Walikuja wote. Timu nzima na najua leo kapata tatizo sana. Mid of the tournament.
Mid of the tournament, bro. It was the mid of a tournament. Yani kabisa. Yani
Yani ingekuwa sheria nzuri kwanza, ingekuwa mkataba mzuri wangekuwa umebanwa. Walikuwa usikondoke bwana.
Lakini unamjua Mzee Malai kwamba ameona kwamba wana chances na walimhakikishia kwamba wana chance ya kwenda kupata team. Akaona namna tabu. Ukumbuke kwamba Magnet nao ilikuwa mfumo wetu ulikuwa ni Pazi, Magnet, Pazi Kids, I mean Cavaliers, na pamoja na Pazi Kids.
Cavaliers,
Kwa hiyo bado timu ilikuwa imefumuka.
Timu
Ila issue ilikuwa ni kwamba majembe yote yameondoka.
Yameondoka.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tuliweza kuchukua ubingwa.
Kushinda.
Yeah.
Pazi zamani ilikuwa sio mchezo bwana.
Kabisa. Kabisa.
Hata wachezaji kutoka daraja la pili na sisi tunawafunga tu wengine.
Yeah, kuna mtu alikuwa anazungumza anasema kwamba kwa nini Mukolo, Barongo wanaonekana kama walitoka yani hawakuwa Pazi.
Walikuwa pata nafasi.
Waliondoka kwa sababu walikuwa wapati
Nafasi ya kucheza.
Alutarioba atakusikia kwenye hili na atakuja kwenye hili. Yeah, sasa walivyofika kwako wewe na hii sasa ndio ukawa wakala.
Mimi ndio kwa wakala, nikawa sponsor kila kitu.
Na waliobakia maanake Gwanto alirudi katika kama playoff kama game ya tatu hivi alikuwepo hapa Tanzania na Paizo.
Gwanta alirudi. Gwanta alirudi kwa sababu ligi walivyokuja kipindi hicho na ligi karibu na ligi yetu walikuwa hawajapata information nyingi sana. Kwa hiyo walikuja wakati ligi ndio inaisha. Kwa hiyo ikawa baada ya hapo Gwanta anataka kucheza basketball. Wengine sasa wakabaki pale, tulikuwa tunafanya shughuli zingine.
Yule ulikuwa umeondoka wakati wa nani? Tunapiga ile game ya birthday ya hayati Mwalimu Nyerere.
Nilikuwepo ile.
Kuwepo ile. Unakumbuka?
Kwenye birthday nilikuwepo ile.
Hii shughuli unakumbuka?
Naikumbuka ile. Nilipiga naye picha mzee nao mpaka leo.
Namuona Chiligati na Chiligati pale JK yupo Chiligati.
Namkumbuka na MJK. Nilikuwepo nimecheza mzee.
Kale kumtiba umeona?
Nimemuona karibu kumtima pale. Bwana, nilikuwepo pale mzee. Naye picha yake bwana hii. Nimepiga naye.
Tupiga vurugu hii game.
Tumetoka Marekani hapo bwana.
Yep.
Unakumbuka bwana?
We too hot.
Tupo fit.
Too hot to be handled. Shughuli ilikuwa ndefu hapa.
Bwana, kila mtu akija tunampiga bao.
Na hiyo ukumbuke vijana alipigwa surprise na Don Bosco. Hii tulicheza na Don Bosco.
Na Don Bosco.
Wakiwa na Dolinima yuko wa moto.
Ndio. Vijana wakaondoka. Don Bosco walikuwa wanakuja juu.
Wanakuja juu sana.
Nani yule mchezaji wao point guard yule nani?
Doli.
Doli. Bwana, sio mchezo bwana.
Yeah, Doli Nima yuko alienda kucheza Friends miaka ya karibuni alikuja hapa. Sasa unaona Pazi walivyo wengi. JK mwenyewe Pazi.
Nimemuona je, sijamletea bwana.
Umemletea jezi?
JK alikuwa pasi bwana.
Mshikaji wako alikuwa Shabani, acha vurugu bwana.
Akumbuka bwana mambo ya kitoto.
Unakumbuka kuna moja ya Shabani. Hivi nini kilikufanya utoke kwenye jukwaa kuja kumpata Dula?
Basi unajua kwambia basi unajua bwana nikwambia unajua tena mambo ya kitoto. Basi Dula siku hizi ni rafiki yangu mkubwa sana rafiki yangu.
Lakini kwamba ulishindwa kuvumilia kwamba kanipiga kichwa, sio?
Sio kuvumilia bwana. Kanipia kidole si mkorofi unajua ule. Wewe si mkuja kibaskeli ule. Anapo dribble nikapoza moto bwana.
Kwa kwenda kupoza moto. Lakini ukiwaweka Dula na Rahim Kipingu, nani alikuwa anakupa tabu sana katika timing yako pale chini?
Bwana, kwa kusema kweli bwana siwezi kudanganya, Dula alikuwa ananipa tabu sana. Dula mchezaji yule bwana alikuwa, yani yule alikuwa kama ndio alikuwa anakwenda anapeleka mpira hapa, anaurudisha, anaupeleka huku. Huwezi kumblock.
Anaweza kuhang kwenye hewa sana.
Hauwezi kwa hang kwenye hewa. Hauwezi kumblock, kazi rahisi bwana, sio rahisi.
Yeah.
Alafu alikuwa na dunk. Kama uko ovyo ovyo anakudunk mbele yako.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anasumbua sana. Kwa sababu umpe heshima mzee Dula bwana.
Kwamba alikuwa na kiwango chake.
Alikuwa na kiwango chake. Kiwango kikubwa sana cha basketball bwana. Yule mchezaji mkubwa sana wa basketball Tanzania bwana.
Yeah. Safari yako Ujerumani ilikuwaje? Uliingiaje Ujerumani?
Ujerumani bwana, kama nilivyokuambia, kutoka Ujerumani kwanza kutoka South Africa, nikapata timu nyingine kwenda Singapore. Sasa kutoka pale timu kuna kocha mmoja walikuwa Marekani. Akaniambia bwana, hii ligi imeisha hapa.
Bwana, hii Marekani ulivaa suti?
Na nilivaa suti mwanangu, nilikuwa nasikia baridi pale. Mpaka kuna mtu mmoja akanipa jacket bwana.
Ulipiga suti ulikuwa hujui hali ya nje iko vipi?
Nilikuwa sijui leo bwana rafiki yangu. Hapo kuna snow nakumbuka pale.
Yeah.
Viatu vyangu vile baridi kweli kweli rafiki yangu.
Oh, umepiga moka, umepiga nini?
Nimepiga moka na suti mzee. Taji wa wapi bwana?
Unataka picha irudi Ukonga tu ulikuwa umevaa suti Marekani ndugu yangu. Yeah, naikumbuka sana hii moment Shabani.
Bwana.
Marehemu Mzee Malaya anakuuliza wewe ulitumwa kufanya?
Namuona Namuona Patrick yule pale bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Patrick Mazabali bwana.
Hatari. Unajua kuna mtu alikuwa aliona picha akazungumza akasema, unajua sasa hivi wachezaji wengi wanadanganya umri, wanashusha.
Watu hawajui bwana, michezo tumeanzia sasa sisi michezo hii. Aha. Wanashusha.
Lakini mimi nilipandisha umri nini safiri.
Ule usafiri. Passport yako bado unayo? Na ule ule umri.
Ile ya ule umri.
Kwa hiyo sasa hivi mdogo.
Ile umri ule ule.
Sasa umejizeesha.
Ya, sasa ile no, ile original. Yeah, nilibadilisha, nirudi kwenye umri wangu wa kawaida.
Ah, okay.
Ashe. Nilikuwa yani pale nilipandisha actually nilipandisha miaka 5 sijui 6. Yeah.
Lakini tuwezi kukuacha bwana. Wewe ndio point guard wetu. Wewe ndio kama team captain.
Itafika timu watakuja kunioji. Itakuja kuhojiwa muda wangu ukifika.
Lakini
Lakini kwako wewe ulikuwa unanieleza habari ya pale Singapore. Yeah, baada ya kutoka Singapore.
Kutoka Singapore basket ulikuwa na connection pale. Sasa nikawa mjanja zaidi. Kwa sababu hiyo coach akasema bwana, nikacheza basketball Singapore kama miezi 6. Nikacheza vizuri sana.
Na akaja mtu mmoja akaniambia bwana, basi miezi 6 basketball inaisha hapa. Kwa hiyo mimi ni agent. Unaona bwana, mimi ni agent wa basketball kwa Europe, Asia mpaka South America. NBA sina. Unaona bwana. Kwa hiyo kutoka pale akaniambia bwana, kuna timu za Europe wanafanya tryout.
Yeah.
Kwa hiyo akasema kutoka hapo bwana, pale nilipata pesa pale Singapore. Kwa hiyo akanikodishia matimu ya Europe, Germany. Nikapata timu moja. Yeye ni agent akanipeleka kule. Nikafanya tryout. Timu tofauti ya Germany. Ndio pale nikapata timu.
Sasa Ujerumani bwana kunajulikana. Na Ujerumani wakati unaingia wewe bado kulikuwa kuna ingawa bado havijaondoka sana kile ki element cha ubaguzi.
Yeah. Yeah.
Hakijaondoka sana Ujerumani.
Ndio.
Ulitoboa vipi Shabani?
Bwana Ujerumani kama unafahamu rafiki yangu, mimi nilikuwa, unajua kitu kimoja, unachokijua unabidi ukazanie. Unajua bwana. Nikasema hapa nikija bwana hawa nijue defense. Kama Mutombo mzee, marehemu Mutombo.
Yeah.
Eh? Kwa hiyo bwana mimi nikazidi kutrain fitness studio. Nika train sana, nikawa naruka zaidi ya unaona hapo bwana.
Wow.
Nilikuwa na zile, kwa hiyo nikawa napiga mablock wale bwana. Sio mchezo mzee.
Na white man can jump.
Na white man cannot jump.
Yeah.
Kila nikipiga block wanashangaa. Naipiga kwenye block kwenye glass juu kabisa kule.
Zile za kwako za kwenye age zile.
Au kwa mimi jamaa mmoja, kocha mmoja akaniambia sasa hivi usipige block unaondoka. Zidake fast break. Pale nikapata chance bwana.
Okay.
Kwa hiyo
Wakati huo Nowitzki kashaondoka Ujerumani.
kashaondoka pale.
Yeah.
Nowitzki bado alikuwa yupo.
Alikuwa bado yupo.
Bado yupo mdogo, Nowitzki alikuwa mdogo. Kuanzia daraja la 3 wakati mimi nimeingia pale mimi.
Okay. Ila walikuwa wanamtengeneza haswa.
Walikuwa wanamtengeneza, alikuwa mtengeneza kwa daraja la 3. Nowitzki alikuwa daraja la 3, anacheza michezo miwili. Alikuwa anacheza handball na basketball.
Shughuli ilikuwa ndefu. Kwa hiyo ulidumu muda gani kwenye ligi kabla ya kutundika daruga? Maanake ingawa watu wanakuangalia hapa, najua una keep fit, lakini you're not playing a competitive game anymore.
Sasa hivi no.
Yeah.
Sasa hivi bado mimi ni coach wa watu wadogo. Mtoto wangu nimezaa mtoto wangu mdogo, nafundisha timu za shule na timu za club.
Okay.
Pale Ujerumani nilidumu kwa muda miaka 15. Nimekaa Germany kucheza basketball.
Kwa sasa hivi wewe Dutch, yani Kijerumani hatukudanganyi.
Huwezi kunidanganya.
Nyumbani kabisa. Ndio maana sasa umetoka Ujerumani umeenda hapa Uswizi hapa lugha ni lugha hapa inaongewa hapa, sio upande ule wa Kifaransa.
Uswisi, Sio pa Kifaransa.
Okay.
Zurich, Zurich Ujerumani.
Na ukiangalia kwa uzoefu wako Shabani, sasa hivi unafundisha watoto pia, mwanao pamoja na watoto wengine ambao wako pale.
Mimi nafundisha watoto.
Ukiangalia talent wise na ukiangalia huku nyumbani na jana au hizi siku kadhaa ambazo umefika hapa Tanzania umeweza kuangalia nini ambacho tunakimisa sasa hivi ambacho hatuendani na dunia jinsi inavyokwenda katika mchezo wa mpira wa kikapu?
Unajua zamani bwana, kama unafahamu, sijui kama hiyo system inaendelezwa. Makocha wetu wote walisoma vizuri, hata kocha wa vijana Delphi Penesis, wote walienda kusoma.
Definitely, yeah.
So walikuwa sio makocha tu wa kuchaguliwa, wote watakuwa kocha. Sijui kama kocha hiyo system inaendelea hapa.
Ipo kiasi, lakini sio wengi ambao wanapata kama ile ya Hungary ambayo ilikuwa na miaka ile ya physical education ambayo nani, yeah.
Tulikuwa tuna makocha wazuri sana katika basket tu. Unafahamu tulifundishwa basket, basic basketball. Na makocha wetu wa zamani wale. Na wote wamesomea makocha, walikuwa sio makocha, walikuwa international coaches.
Wakina Maesa, Mare Maesa, Brigadier Mstaafu Kimwaga wa jeshi, eh?
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, sasa hivi nimeona kuangalia mchezo kule wanacheza cheza tu. Nimeona hamna system. 24 o'clock mtu anapata mpira hata haitumii. Kwa hiyo kama da hawa bwana wana sasa hivi wana chance ya kuangalia kwenye internet, kwenye kila kitu kiko open. Vipi? Si kwa mzee unakuta kwenda kwa mzee Malayo, unakumbuka bwana?
Au unasubiri tape moja itoke Marekani.
Unajua tape mpaka Marekani, mshikaji wako unamjua wewe, akutumie.
Yeah.
Lakini nikaona bwana hiyo kidogo inawasumbua bwana. Kwa sababu sijui kama inawasumbua au sijui wana msimu gani wa makocha.
Lakini ni era ambayo unaona talent zipo ila zinahitaji yeah.
Talent zipo. Ukiangalia talent hapa ya wachezaji wa Tanzania na wachezaji waona wachezaji wa Swiss au Germany. Sisi tuna talent nzuri sana hapa. Nimeangalia jana basketball. Nimeona mchezaji mmoja cha JKT alikuwa na shoot 3 point. Hawezi hata kumiss. Haya.
Yule perimeter.
Perimeter.
Yeah.
Nikasema huyu kama Patova, nilikuwa na mdogo wangu huyu Luka la Pati, unakumbuka jamaa wa jana yule? Anashoot 3 point yule.
Dogo moja hivi.
Dogo moja bwana.
Wanamuita Omari.
Omari.
Omari Ngura. Yeah.
Yule
Mimi mwenyewe nishie kukiri nikamwambia kwamba yani ana huwa nikimwangalia huwa najiona katika vitu vingi sana ambacho labda nachokiangalia kutokana na system unayosema wewe ni kwamba most of the point guards sasa hivi hawachezi kama point guard, wanacheza kwanza wao, lakini hawaangalii nafasi ambayo ni rahisi kupata kikapu zaidi.
Hawachezi point guard. Kwanza wao selfish. Yani hiyo ndio nikwambia, unakumbuka wewe ulikuwa unataka kufunga sana, unafunga pale 24 second. Ndio buzzer beater, unakumbuka mzee?
Yeah. Kabisa.
Ndio wasema okay, sasa sikumpasia mtu yoyote mwenyewe. Na iko clear.
Matter on my hands.
Na iko clear mzee, swish but nothing but net.
Well, Shabobo huyu akinikumbusha vitu mbalimbali. Kuna maeneo ambayo tutakumbushana sana, moment za kufunga katika sekunde au unasema unaachia mpira ikiwa imebakia sekunde moja tu na kumaliza mchezo. KPA Mombasa Tournament, lakini pia na mashindano ya Sasife ni moja ya vitu ambavyo tutavizungumzia. Lakini hali ya kikapu sasa hivi nchini, tufanye nini ili tuweze kusogea baada ya Hasheem Thabeet kutoka NBA, lakini jitihada zake ambazo amezifanya kuhakikisha wachezaji wakubwa na makocha wanakuja hapa nchini. Tuende katika matangazo, tutarejea. Naam, tupo katika dakika 10 za mwisho za kipindi na nikukumbushe tu Shabani Shabobo Kazumba, King of Block all time, ambapo bado mimi nikiwepo nimewaona walionitangulia, nimeona waliocheza nao na ninawaona wanaocheza, hamna ambaye amefikia au ambaye ananusa rekodi ya Shabobo katika kuunusa mpira na kupiga block. Niko naye hapa mchezaji wa zamani wa klabu ya Pazi, timu ya taifa ya Tanzania, na katika sasa nafanya ile kitu inaitwa rewind. Give me the best moment, Shabani, ambao unaikumbuka katika games ambazo mpaka leo bado zipo kichwani kwako.
Kama mzee unakumbuka tulivyokuwa Mombasa mzee. Unakumbuka hiyo mzee?
KPA.
KPA. Baada ya kwenda kula chakula vyakula vyetu vya sukuma wiki. Hamna mtu atakuamini kama tutatoka kufunga wale.
The Champions of Kenya, KPA. Yeah, wametimia kina Peter Kigenyi.
Kina Peter.
Pippen. Yeah, that was a game.
Mzee tukacheza mchezo kama mchezo wa Parkson.
Hivi ulipiga block ngapi? Kwa sababu I remember block yako ya mwisho ndio ilinipeleka kwenye baza.
Nikapiga block mzee Patrick kwa peke yake pale. Hawakuamini Wakenya wote walitaka kulia.
That moment. Ah, ile moment.
Hivi hao wanacheza bake. Unakumbuka unavyosema?
Hawa watoto wadogo wacheza bake.
Wanacheza bake hao.
Watufunga sisi.
Wafunga sisi hao.
Ah, jamaa walikuwa wametoka kwenye African Championship unajua, KPA by the way.
Walikuwa.
Ile moment Shabani, lakini Shabani pale sijui kuna picha moja nilikuwa nayo sikumbuki, kuna picha moja umeshika mpaka mpira huko chini unasema tuko na George Chernenko.
George Chernenko.
Ehe. Timing ya kupita Tigenyi anarudi KPA, ametoka kucheza, alikuwa pro, nadhani alikuwa ametoka Greece.
Alikuwa ametoka Greece.
The other guy light skin yule tulikuwa tunamuita Paul Mzungu yule wa kwao. Alafu Roni Owino na Ojuku.
Roino Na Ojukwu.
Kwa hiyo na watu wanne wametoka professional. Lakini confidence ya namna gani uliokuwa nayo Shabani? Yaani kwa sababu siku ile iseme kama ulikuwa na nguvu ya ziada. Takuuliza off camera ilikuwa ni nini, lakini ulikuwa kama na nguvu ya ziada. Ulikuwa unakuwa kama mweu, unapiga block, unapiga trash na nini.
Yeah, unajua sisi walikuwa kwanza tulivyo kabla mazoezi, kabla tunafanya warm up, walikuwa wanatuuliza hivi hao wanacheza bake waone hao. Wakiona wao wanasema Patrick mdogo. Sio alikuwa mdogo, ni mdogo afu mfupi.
Yeah. Yeah.
Wakanaleta madharau. Kwa hiyo madharau yao ndio sisi tukayatumia kama motivation.
Yeah. Yeah.
Mtu akikudharau unatumia kwa motivation bwana.
Yeah.
Ndio nikasema hapa nikiingia hapa mzee. Yani itakuwaje bwana? Mimi nacheza na body mzee.
Juu kwa juu.
Juu kwa juu. Kila mtu akiattempt mimi ninayo.
Yeah. Sasa
Mpaka wakawa na fake. Unakumbuka akifake Walking.
walking.
Mpira wetu.
Ah, okay. Sasa Shabani, Ethiopian Airlines, nje Cup, club bingwa. Kulikuwa kuna tournament kabla ya kwenda kwenye club bingwa, Zaidi ya 5, na wanasema kwamba mpe sifa yake yule ambaye alikifanya hicho kitu kabla hajafariki. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, ambaye wakati alikuwa ni fan mkubwa sana wa basketball.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ana connection ambazo zilikuwa zinawezesha mashindano yaweze kwenda. Lakini sasa hivi kuna upungufu wa mashindano. Unahisi kusubiri ligi ya Dar es Salaam na kusubiri klabu bingwa peke yake inaweza kawa inachangia hiki tunachokiona sasa hivi kwa level ya basketball kutokwenda juu zaidi?
Asi hiyo ichangii, sijui kama kuna UMISETA ipo mpaka leo.
Yeah, lakini ipo.
Kwa sababu jua, kwa sababu kama Ipo UMISETA.
UMITASHUMTA, UMISETA ipo. UMISETA ipo. Lakini jinsi inavyoendeshwa ndio tofauti.
Aha.
Yeah.
Kama unajua michezo unajua ni uanzie kwa watu wadogo shuleni.
Yeah.
Kama watoto wadogo wana mashindano mengi, UMISETA tournament under 20, under 16. Hiyo inabidi watulie muhimu sana kupata talent. Wakija kwenye level ya kubwa wanakuwa tayari wana knowledge kubwa sana basketball. Kwa hiyo alafu sijui kuna leagues, farm leagues ziko ngapi hapa sasa hivi?
Sasa hivi ni ligi za mikoa tu na ligi ya taifa.
Kwa hiyo inabidi uongeze ligi zingine na kuamilisha mchezo wetu wa basketball. Na huu mchezo sasa hivi umekuwa sana duniani. Umekuwa sana duniani. Na mchezo ambao unapendwa sana duniani. Kwa hiyo alafu unasaidia vijana kutokana na mambo mabaya, kwa sababu mtu akianza mchezo anakuwa amekuwa amenusurika mambo ya uzaji wa uvutaji wa bangi, uvutaji wa madawa ya kulevya au kunywa pombe bila chochote.
Uhuni mwingine. Madawa. Yeah.
Kwa hiyo kama kubize vijana, inakuwa ina knowledge ya kuwaongeza katika ya kichwa, kusoma na kuendeleza zaidi kimichezo.
Yeah.
Naamini kwamba Tanzania sio Thabit peke yake za NBA, wapo wengine hapa, lakini kama vyama havina msisimuko mkubwa katika vyuo, katika skuli ndogo ndogo, hatuwezi kwenda mbele ndugu yangu.
Yeah. Kwa hiyo Shabobo umeipigia mstari mkubwa sana hiyo, lakini pia nikuulize tu swala ambalo unaliona hapa kwa maeneo ambayo uko wewe hapo na sasa hivi umerudi hapa nchini, unahisi kwamba jinsi gani wanaweza kutumia for connection ya kucheza Europe? Wengi wanakuwa wanafikia NBA, lakini wenzetu wanatokea sana Europe. Connection gani ambazo wanaweza kuzipata wakikutumia wewe Shabani kuweza kuendelea na kupata nafasi kokote umepita Singapore, umepita Ujerumani, na Uswisi sio game kubwa sana, lakini najua part of Europe hapo ndo kuna game kubwa sana.
Kwanza kitu kimoja, kwa sababu kama ukianzia kwanza uwe nchini kwako, unapoanzia nchini kwako, kwa sababu wale jamaa wanaangalia umetokea wapi. Na mimi nimetoka kwenye timu ya Pazi klabu bingwa, wameangalia mambo yote yalikuwa ya kwenye internet mzee.
Yeah.
Mimi kwa sijui internet, lakini wakaangalia wakigoogle jina langu Shabani Kazumba, vyote vilikuwa vimerekodiwa bwana.
Yeah.
Timu ya Pazi kubwa Tanzania, timu ya Pazi kwa imeenda Marekani, Shabani kwa mmoja wapo, timu ya Pazi kwa
Performances zile.
na wakaangalia performance zote zile. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa kama mtu ana juhudi kubwa sana ya kucheza basketball, kwa sababu asijidharau au akasema leisure, kama kweli anataka lazima kinawezekana bwana. Kwa hiyo connection hakuna zaidi ya connection ya kwa wewe, na kuna maagent wengi sana. Kwa sababu sasa hivi sports, international sports agents. Kwa hiyo kuna maagents ambao wana tazama talent, wana njia, yani kazi zao ni fishing talents. Kwa hiyo hata kama unaishi wapi bwana, kama una talent unachukuliwa, hamna tatizo yote.
Wale nikupe kitu kimoja tu, Shabobo hapa amekuja na uzuri mmoja, amekuja katika wakati mzuri sana kwamba weekend hii tarehe 7 na tarehe 8, najua bado tutakuwa hujaondoka kati ya 7 na 8, ndani ya viwanja vya UDSM, kuna event ya, ulikuwa unaulizia UMISETA, lakini sio UMISETA, ni taasisi binafsi imeandaa michuano ya Just Fit Inter School Games ambapo kuna soka, basketball, athletic, table tennis ambayo inapigwa ndani ya viwanja vya chuo kikuu kuanzia asubuhi, na Hashim Thabit na Hashim Thabit Foundation nao wameamua kuingia kuangalia na kwenda kumotivate basketball. Lakini leo kwa kuwa na wewe upo na mimi nipo, I'll be more than happy kwamba tukapige timu yetu against timu ya Hashim kwa katika kumotivate watoto wao. Utakuwa tayari Hashim?
Leo?
Sio leo, tarehe 7.
Tarehe 7 nitakuwa tayari mzee.
Tarehe 7. Hiyo Jumamosi.
Okay. Sawa, nitakuja mzee.
Kwa heshima yako Mzee Patrick itakuja kwa sababu tumetoka pamoja sana, tumetoka mbali sana.
Yeah. Sawa. Pazi ni Pazi.
Pazi ni Pazi bwana.
Kuna ambaye amezidi Pazi kwa sababu umegusa vitu vimoja. Tukiwa ya dakika 2, kulikuwa kuna Mzee Malai, kuna marehemu Mzee Kimario, Babake Master J.
Kimario.
Lakini pia marehemu Dr. Hashim.
Dr. Hashim.
Lakini tukumbuka na jeshi la wananchi wa Tanzania walikuwa na timu. Walikuwa wanaweza vipi? Sasa hivi kuna sponsorship, makampuni mengi nini, lakini hao wazee walikuwa wanaweza kusaidia timu zote zilizokuwepo hapa. Nini unakihisi kigumu Shabani kwa haya mataasisi makubwa kuweza kuingia katika mchezo huu?
Yule mzee alikuwa ana single handed 3 teams, Magnet, Pazi, Pazi Queens na Cavaliers.
Pazi Cavaliers. Yeah.
Na tulikuwa tuna tournament hapa tu. Hapa ilikuwa kuna tournament nyingi. Tuna tournament Kenya, tunaenda tournament Nairobi, Zambia,
Zambia. Yeah, Mozambique.
Mozambique.
Yeah.
Na tunaye sponsor mmoja tu. Kwa hiyo mimi sielewi kwa sababu gani wawezi kupata sponsor ya hizi taasisi kubwa kubwa. Sielewi sasa hivi.
Hazina vision hiyo.
Hazina vision hizo. Na kama uangalia bwana mzee Malai, wako wengi sana wamecheza Balongo, cheza mpaka college America.
Yeah, mchezaji wa kwanza kucheza college.
Hashim kucheza basketball America kwa sababu ya mzee Dr.
Yeah. Yeah.
Hashim na
Yeah. Da, shughuli ndefu.
Ne.
Bado tutapiga tena rematch nyingine Shabobo. One hour imekatika kama mchezo.
Sawa bwana.
Tumepiga first quarter, tumepiga second quarter, now it's a final quarter.
Bwana, tuwezi kumaliza mzee.
Kwa heshima yako, kamera ile pale basi wasalimie na waage watazamaji.
Sawa, nashukuru sana kwa kwanza, nasema asante sana kwa kupata fursa hii ya kuja kwenye TV yetu kuzungumzia ambayo mchezo ambao ina kwa base in my heart. It shows me a lot. Kwa kweli michezo ni kitu kizuri sana, na waomba viongozi na serikali na wanasiasa watie juhudi sana kwa michezo, hasa kwa watoto. Itaendeleza taifa letu la Tanzania. Yeah.
Yeah.
Asante sana mzee.
Shukrani Shabobo.
Okay.
Bwana, ile kama ile high five. Tulikuwa na kwetu moja unaipiga kwenda hivi hiyo tayari hiyo.
Naikumbuka.
Shughuli imekwenda mbele moja kwa moja hiyo. Lakini hivi ndio tunavyo wind up mimi na Shabani Kazumba kwa siku ya leo, na ukumbuke kwamba tarehe 7 na tarehe 8 wakati tunaunga mkono jitihada za michezo kwa wanafunzi Just Fit Inter School Games, sisi tutakuwa pale, tutakilindima na nyinyi mtakuja kushuhudia yale yaliyojitokeza. Shukran sana, tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Peace out. Naondoka na 3 point.